Hizo. Aisha alimuuliza Sara kwa wasiwasi kwa nini Sofia aliondoka usiku na kuelekea karibu na lile shimo. Alimkumbusha wazi kuwa eneo hilo lina sheria zake na akamwonya awe makini sana kumchunga mwenzake asikaribie tena eneo lile hatari. Alisema hilo liwe fundisho, kwa sababu watu wengi wamepotea kwa kupuuza onyo, wengine wakachungulia bila kujua kinachowasubiri. Sara alisita, akahisi kichefuchefu, lakini alijikaza na kukubali onyo hilo. Baadaye Joe aliandamana na Aisha kwenda msituni kurekebisha bomba. Njiani Joe akauliza kama kweli msituni kuna wanyama wakali. Aisha akamjibu kuwa si wanyama tu, bali kuna viumbe wengi wa ajabu na wa kutisha sana. Kabla hawajaanza kazi, Aisha akamwomba Joe aende ndani zaidi ya msitu kukata mianzi na kuileta nyumbani. Joe akafunga safari kwenda msituni. Akiwa huko, alimwona mwanamke akitembea kati ya miti. Hakumtazama vizuri, lakini moyoni akahisi ni mke wake marehemu Anisa. Alipogeuka tena, mwanamke yule alitoweka, jambo lililomfanya Joe akumbuke sana mke wake. Mawazo yakamchukua mbali mpaka akaona kana kwamba anazungumza naye, lakini akatambua kuna mtazamo wa ajabu. Anisa yuko kaburini, lakini hapa msituni kuna kitu kinachojifanya yeye. Kiumbe kile kikamwambia kimemkumbuka sana, kikamshawishi wacheze pamoja. Joe akiwa katika mawazo mazito, akajikuta akicheza, akisikia maneno ya mapenzi na ahadi za milele. Ghafla akashituka na kujikuta yuko peke yake. Akaokota mianzi na kuanza safari ya kurudi nyumbani akiwa bado amechanganyikiwa. Njiani alikutana na Mosi. Baada ya kusalimiana, Mosi akaomba radhi kwa tukio la siku iliyopita alipomkemea mtoto wake, akieleza kuwa nidhamu ni muhimu. Kisha akamwonya Joe kuhusu mwanamke anayefanya kazi naye, akamwambia asipuuze maneno yake kwa sababu si mwanamke wa kawaida. Akaongeza kuwa eneo lile lina siri nzito na watoto wanaopotea mara nyingi huonekana karibu na shimo lile. Wakati huo huo, Sofia alitoroka na kwenda moja kwa moja kwenye eneo alilokatazwa. Alipofika karibu na shimo, alichungulia, akaona giza nene, lakini akasikia sauti ikimwita. Akaandika kwenye kibao chake akieleza kuwa kuna sauti nzito inayotoka shimoni. Ghafla Sara akamkuta na kumvuta kwa nguvu, lakini bahati mbaya Sofia akaanguka ndani ya shimo. Alipozinduka, aligundua kuna tundu jingine ndani ya shimo hilo. Akafuata njia ile na huku akitembea, akumbuka hadithi ya zamani ya kifalme kuhusu mfalme na malkia waliotamani mtoto kwa miaka mingi. Baada ya mateso, malkia akapata ujauzito, lakini mtoto akazaliwa amekufa. Mfalme akalia kwa uchungu mkubwa hadi samaki mkubwa wa dhahabu akatokea na mtoto akafuka. Hadithi hiyo ikaendelea kusimuliwa vizazi hadi vizazi. Sofia akafika mwisho wa handaki na akaona chumba cha siri. Ndani yake alimwona Anisa, mama yake. Anisa akamwambia kwa upole wafungue midomo na wasome hadithi ile pamoja. Kwa mshangao mkubwa, Sofia ambaye alikuwa bubu akaweza kuzungumza akiwa karibu na mwanamke huyo. Wakasoma hadithi hadi mwisho, wakieleza kuwa kama mfalme asingemrudisha samaki wa dhahabu majini, binti yake asingesalimika. Binti huyo akapewa jina Besaria na akawa mrembo kuliko wote katika ufalme. Wakati huo huo, Emi alishtuka kuona Sofia hayupo. Sara akamweleza kuwa Sofia alianguka shimoni. Wakafunga kamba na kumshusha Emi ndani ya shimo kumchukua Sofia. Kabla hajashuka chini kabisa, Emi akamwona Sofia akiwa amelala. Alipiga kelele aongezewe kasi, lakini hakukuwa na anayejibu. Akiwa bado ndani ya shimo, akaanza kusikia sauti za ajabu na akaona mkono wa kiumbe ukijitokeza. Alipotazama juu, alimwona Bi Aisha akimtazama kimya kimya. Joe aliporudi nyumbani, aliwakuta watoto wakilia. Akauliza kilichotokea. Aisha akasema Sofia ni mkaidi sana na Sara akaeleza kuwa haikuwa makusudi. Aisha akawakasirikia akisema wamevunja sheria na akaamuru warudi vyumbani bila chakula cha usiku. Usiku huo, Joe akaenda peke yake karibu na lile shimo kuchunguza kilichotokea. Akaona kitambaa cha ajabu kimefungwa vitu vya kushangaza, lakini kabla hajachunguza zaidi, alisikia sauti ikimuita kazini. Akiwa kazini, Aisha akamuuliza kama amemaliza kazi. Joy akamjibu ndiyo. Akauliza kama Aisha anamfahamu kila mtu kijini. Aisha akamwambia hakuna aliyewahi kuthubutu kukaribia maeneo yale hatari. Mazungumzo yakahamia kwa mama yake Sofia. Joe kwa uongo akasema alifariki wakati wa kujifungua. Aisha akauliza kama Sofia alizaliwa bubu. Joe akakiri. Usiku ulipoingia, Sara akagundua Sofia hayupo kitandani. Kabla hajafanya chochote, wakasikia mbuzi mwenye macho mekundu akitazama dirishani. Wakati huo huo, Joe alikuwa nje akirekebisha nyaya za umeme bila kujua Sofia amepita nyuma yake. Alipogeuka, alimwona kwa mbali na akaanza kumfuata. Katika harakati hizo, Joe akakutana na maiti. Alipoigeuza, akashangaa kuona ni maiti yake mwenyewe. Ghafla mkono ukamgusa bega.
Alipogeuka alimwona Anisa, mke wake, akimwambia amlinde sana mtoto wao Sofia. Uso wake ukageuka wa kishetani kisha akatoweka. Joy akaendelea kumtafuta Sofia na akamkuta akizungumza peke yake. Alipomshika na kumgeuza, Sofia alijaribu kumweleza kwa ishara kuwa alikuwa anaongea na mama yake. Joy akamshika mkono kumrudisha nyumbani, lakini binti agoma kabisa.